Kuu ilikuwa kimya, upepo ukivuma kwa sauti ya huzuni. Mbele ya kanisa dogo la mawe, harusi ilikuwa ikiendelea, lakini haikuwa ya kawaida. Mchana mzima mvua ilikuwa imenyesha, lakini mara jua lilipozama, anga likawa safi ghafla, kana kwamba Mungu mwenyewe ameamua kutazama tukio hilo. Kelvin, kijana mtulivu kutoka mjini, alikuwa amepata mchumba wake Naima, mwanamke mrembo, mwenye macho ya kuvutia na sauti ya upole. Alimpenda kupita kiasi. Lakini hakuna mtu aliyejua vizuri asili ya Naima. Alionekana kama kivuli kilichovaa ngozi ya binadamu. Wakati padre akisema, "Na kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na watangaza kuwa mume na mke." Upepo mkali ulipuliza, mishumaa yote ikazima kwa wakati mmoja. Ukumbi mzima ukazizima. Sekunde chache baadaye, taa ziliporudi, Kelvin akageuka kumtazama mkewe, lakini macho yake yalikuwa yamegeuka kuwa meupe kabisa. "Naima, uko sawa?" aliuliza kwa sauti ndogo. Alitabasamu kidogo, kisha akamshika mkono, baridi kama barafu. "Nipo sawa mume wangu, usijali. Sasa tutalala pamoja milele." Kelvin aliamka katikati ya usiku akiwa anatetemeka. Mvua ilikuwa inanyesha tena, lakini sauti ya mtu ikisikika ikimwimbia nyimbo za huzuni. Ilitokea bafuni. Alijaribu kumwamsha Naima lakini akakuta kitanda kikiwa tupu na baridi. Akasogea taratibu kuelekea bafuni. Mlango ulikuwa umefungwa nusu. Ndani aliona kivuli cha mwanamke aliyevaa gauni jeupe, kile alichomvalisha Naima usiku wa harusi. Aliposogea karibu akaona kioo kimeandikwa kwa damu, "Asante kwa kunitimiza ahadi yangu." Kelvin alipiga kelele, lakini wakati anageuka kukimbia, Naima alikuwa nyuma yake akitabasamu. "Tuliahidi, nitakuja hata baada ya kifo." Siku iliyofuata Kelvin alienda hospitali alipokuwa akifanya kazi Naima miaka 2 iliyopita. Alitaka kujua zaidi kuhusu ajali ambayo Naima aliwahi kuhusika kabla hawajaoana. Daktari mmoja mzee alimuita pembeni, akamwambia kwa sauti ya chini, "Kijana, Naima alifariki dunia mwaka mmoja uliopita. Nilihifadhi mwili wake mwenyewe." Kelvin alishutuka, damu zikamkimbia usoni. "Haiwezekani, nilimuona jana, tulifunga ndoa." Daktari akamnyonoshea kidole faili lililokuwa na picha ya maiti. Sura ile ile, mavazi yale yale. Naima alikuwa amezikwa kijijini kwao, makaburini mwa kale. Kelvin akakimbia hako usiku huo huo. Alipofika kaburi lilikuwa wazi na gauni jeupe likiwa limeachwa juu ya udongo. Akasikia sauti nyuma yake, "Mbona unafukua kaburi langu mume wangu?" Kelvin hakujua tena anaishi ndoto au ukweli. Naima alionekana kila mahali, jikoni, selevuni, hata kazini. Kila alipomkwepa, alijikuta anasikia sauti ya mwanamke ikilia usiku, "Usiniachie tena, uliapa mbele ya Mungu." Kelvin akaenda kanisani kutafuta msaada. Padre akamwambia, "Umefungwa na roho isiyo ya kawaida. Ukivunja ndoa hii, utavunja pia uhai wako." Alipotoka kanisani, gari yake ilihama yenyewe. Kwenye kioo cha nyuma, akaona Naima amekaa nyuma, macho mekundu, akitabasamu. "Tunaenda nyumbani mume wangu, safari ya mwisho." Je, Naima ni nani hasa? Kwa nini alirudi duniani? Na Kelvin ataweza kuikata ndoa ya mauti